Damu yako nitaidai kwako. Unajua sisi watumishi tumepewa kazi ngumu sana, ila kesho yake ni ya matunda tusipozimia mama. Haleluya! Kazi kubwa sana tumepewa, lakini mtu akiokoka anajua kwamba nimeokoka na bado anang'ang'ana na dunia. Watu leo hii ndo wanajua hivyo, yaani akiokoka na ya duniani anapiga huku na huku. Sasa wewe ni mlafi, na ulafi Mungu anakataza, sio ulafi wa kula sana. Ulafi Biblia inapozungumzia ulafi ndio ule ulafi wa kudokoa kwa Mungu, kwa shetani nako unataka, kwa Mungu, kwa shetani nako unataka. Kwa hiyo huo sio utakatifu. Na Biblia inasema kwamba, bila utakatifu hakuna ambaye atamuona Mungu. Bila utakatifu hakuna atakayemwona Mungu. Kwa hiyo wewe unayedonyoa kwa shetani na kwa Mungu unadonyoa kote kote, unataka kula vya duniani unavitaka, hata vya kwa Mungu navyo unavitaka. Yaani uwe na uhakika kwamba jehanamu ya moto inakusubiri. Uwe na uhakika huo. Kwa hiyo kama umekubali kuokoka, ni lazima wewe kama wewe ujikane. Kujikana ni kwa namna gani? Kujikana ni kuikataa dunia. Biblia inasema kwamba atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na atakaye taka kuiangamiza ataiponya. Huko ndio kufa. Ukisikia kufa kwa ajili ya Kristo, yaani maana yake hata sehemu hatari unaenda, yaani hata ambapo hapawezekani unasema hapo panawezekana katika jina la Yesu. Hapo unapita katika jina la Yesu. Hata kama palikuwa hapawezekani unasema kwamba hapa panawezekana, hapa panawezekana. Lakini watu wengi wakiona ni pamoto wanasema hapana, mimi kwa nini niteseke? Kwa nini niteseke? Watu wengi wakiona njia ngumu au kumtumikia Mungu ni vigumu, watu wengi waga wanakaa pembeni, wanaifuata njia yao. Haleluya! Kwa hiyo bila utakatifu hatuwezi tukamwona Mungu. Maandiko yanasema hakuna kinyonge kitakachoingia katika ufalme wa mbinguni, hakuna. Kwa hiyo wewe uliyekubali kuokoka, wewe uliyekubali kuifuata ile kweli ya Mungu, ni lazima ujikane, lazima ujichukie, lazima ujichukie. Yaani kujichukia ni kwa namna gani? Yaani kujikana ni kwa namna gani? Yaani ile kwamba hata nikifa sawa, hata nisipokufa sawa, hata nikifa sawa, hata nisipokufa sawa. Paulo anazungumza akasema, nikiishi ni Kristo. Hata nikifa ni utukufu kwa Kristo. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, Mungu anisaidie sana, maana mimi nilipotoka nimetoka sehemu ambayo hata nikikwambia mimi nilikufa nikafufuka ndo nikaokoka, huwezi ukaamini. Haleluya. Kuna wengine tumeokoka kwa bahati nzuri, bahati nasibu. Wengine tumeokoka tu, yani bahati nasibu tu, yani imetokea neema mtu. Mungu amekuokoa kwenye umauti, amekutoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ukiona na mimi nainena injili kwa ujasiri, nainena na sitaki kufanya mchezo na injili, kwa sababu nilipotoka nilitoka mavumbini, nimetoka sehemu ambayo nikikwambia utasema kwa nini? Nikikwambia nilipotoka. Hebu nidokezee kidogo. Mimi wakati naokoka, mimi kwanza, mimi ni dereva wa bodaboda.
Nilipata ajali ambayo hiyo ajali haijulikani ni ajali gani imetokea, na huyu mtu ataamka au hataamka. Yaani nilipata ajali. Najua mnafahamu madirisha. Yaani lile dirisha la kwanza, lile dirisha kuna kuaga wameweka hilo dirisha lilikuwa kama la mchungaji, ila sio kama la mchungaji, ile wameweka wavu, alafu kwa ndani kuna nondo. Mimi katika harakati zangu tunafukuzana na bodaboda. Hapo sijaokoka. Kumbe roho yangu inatafutwa. Kumbe roho yangu inatafutwa. Mara nimeiacha njia, nimelenga ukuta. Nikaenda nikaupiga ukuta. Nilipoupiga nilipigia hivi. Nilipopigia hivi, yani sijui ni nini, ila Mungu tu atukuzwe. Kwa sababu nilienda, yani kulibaki hivi, nipige ukuta tu, ila nilipiga ule wavu. Ule wavu nilipoupiga ukanizuia kidogo, kungekuwa hakuna ule wavu, maana yake ningeenda moja kwa moja mpaka kwenye nondo. Yaani nilikoseka kwenye ukuta, nikapiga ule wavu, ule wavu nao ukanizuia kwenda kukuta, maana ndani kuna kuaga nondo wameweka. Ule ukanipunguza ile spidi. Kwa nondo nikaenda nikaigusa kidogo. Nikaanguka hapo hapo. Sijui chochote, ila mimi nilichokuja kuambiwa haja hapo, haja hapo hapo. Nikakimbizwa, anakufa hospitali. Nikakimbizwa hospitali, anakufa, anakufa. Nikapelekwa hospitali, hospitali ikashindikana, wakanipeleka hospitali kubwa. Huko sijui chochote. Yaani watu wanasema huyu tusahau. Watu wanasema huyu tusahau. Huyu hapa hataamka tena. Stori zimezagaa mtaa mzima. Akiamka. Kwanza walisema kwamba akiamka kwanza, akiamka na kuwa chizi au hata amka kabisa. Kwa sababu ilikuwa ni hatari. Ilikuwa ni hatari. Nyumbani mama analia. Haleluya. Hivyo ndio tulivyookolewa wengine. Hivyo ndio tulivyokombolewa. Hivyo ndio tulivyotoka kwa shetani. Lakini leo hii watu wanachezea wokovu. Yaani watu wanaishi kwa shetani wapo na kwa Mungu wapo. Yaani ukiangalia makanisa ya leo, jamani, mimi siwafichi, mimi nahubiri injili ya hii. Ukiangalia hata mengine tunaabudu tupo, lakini ihubiri yao wanayoihubiri ni mambo ya hapa duniani. Hawahubiri utakatifu ule wa Kristo. Hawahubiri habari njema za kwenda mbinguni. Hawahubiri, hazipo sasa hivi. Hazipo. Zile habari njema za kuurithi ufalme wa mbinguni hazipo. Ni wachache sana. Wengi wameng'ang'ana. Wengi wameng'ang'ana na maisha ya hapa duniani. Ndio maana mimi nikikaaga na rafiki yangu aga ananijenga sana. Aga ananipa vitu ambavyo mimi mwenyewe aga nashangaa kwamba hakika kweli unachokisema. Ananiambia mambo mengi na kanisa mwanzo lilivyokuwa, kwa sababu yeye ameanza kabla yangu mimi. Mimi niliokoka juzi. Lakini sasa hivi naihubiri injili popote mimi naingia na natambia hadi wachawi, mchawi sio lolote.
Amen.
Hawezi hata kuniroga hata kunifanya kitu chochote. Wewe unaenda kanisani unaogopa mchawi. Unaenda kanisani na unasema kwamba mimi nina Yesu. Unaogopa mchawi. Mchawi. Mchawi ni nani? Kwanza mimi nikisikia kuna wachawi ndio naendaga huko huko. Mimi hata nikisikia kuna mganga namfuata huko huko ndani. Namwambia okoka.
Amen.
Acha uganga. Namwambia ili kesho nijiokoe nafsi yangu, kwa sababu Mungu amesema ukimwona mtu anatenda dhambi Wewe mwambie, usipomwambia hiyo roho yake akifa nitaidai kwako. Kwa hiyo hawa wote waliopewa watu kuwafundisha, Mungu atusaidie sana. Waliopewa hawa watu kuwaongoza, maana maandiko anasema atakaye yote yule atakaye wakosesha hawa, Biblia inasema inafaa afungiwe jiwe kubwa shingoni, atoswe kwenye kilindi cha bahari. Sio kama bahari ya nani, bahari ya moto. Kwa hiyo ukihubiri ndivyo sivyo, lazima hukumu yako itakuwa kubwa, na maandiko yamesema yote atakayemdanganya. Haleluya! Kwa hiyo sisi tumeokolewa kwa neema, sisi tumeokolewa kwa neema. Nilipotoka kule hospitali wananiambia kwamba nimeugua, nimelala siku tatu kama za Yesu hizo alizokufa siku tatu akafufuka. Wananiambia zilikuwa siku tatu, wewe ulikuwa hujaamka, ulikuwa hauelewi chochote. Siku ya nne ndo natoka, siku ya nne ndo nazinduka. Wananiambia ulikuwa uelewi chochote, na hapo nimezinduka. Akili yangu haisomi, network nini na nini, hakuna kitu chochote. Yaani hata akili ya kufanya nini hakuna, nimekuwa chizi. Watumishi, wokovu ni gharama. Wokovu, kama umekubali kumfuata Yesu, kama umekubali kumfuata Yesu, usirudi nyuma. Watu hawajui tu Yesu. Yesu ana nguvu kiasi gani, hili jina lina mamlaka kiasi gani, hawajui, hawajui, hawajui. Laiti wangejua, na pia laiti wangejua ya kuwa kwamba huko tunakoenda ni wapi. Laiti wangejua ya kuwa tunaenda wapi, wasingefanya mizaha kanisani, wasingeishi bila utakatifu, wangejitakasa na wangefanya kazi ya Mungu, wangefanya kazi ya Mungu. Wewe unayewahi kanisani, Mungu akubariki sana. Yaani wewe unayefanya kazi ya Mungu, Mungu akubariki sana, kwa sababu unaiandaa kesho yako, kama baba alivyosema. Akasema ukifanya kazi leo, mara yako unaiandaa nini? Kesho yako. Na wewe leo unaandaa kesho yako. Kwa hiyo watu leo hii wanaabudu wanavyojua, wanaabudu wanazini mbele, wanazini ovyo ovyo. Watu wanaabudu, yaani watu wameabudu na uchafu. Kwa hiyo ni vema kudumu katika utakatifu, ni vema kudumu katika utakatifu, kwa sababu wale walio watakatifu ndio watakaomuona Bwana. Biblia inasema wale watakao dumu katika utakatifu, hao ndio watamuona Bwana. Na wewe uliyeng'ang'ana na dhambi, mwisho wako ni jehanamu ya moto. Huko jehanamu ya moto kuna kilio, huko jehanamu ya moto kuna mateso, kuna mateso mwanadamu, kuna mateso. Na ndio maana mimi hata nikianza kuhubiri, najisikia uchungu sana ndani yangu, kwa sababu watu hawajui wanaelekea wapi.